Aziz Ki ameonekana tulivyocheza naye sisi. Si ndio? Kwangu mimi atishie. Na ameonekana mechi mbili tu ambayo tumecheza na Simba, so si bora hata Victor anatishia. Anatishia. Au jamaa unaweza ukapita pale katikati kweli, kwa sababu ule umeme ukikatika anawasha generator. Kwa hiyo shughuli wanayo. Lakini nani Ki mimi kwangu anitishii. Kwa sababu ukiniletea rekodi za Aziz Ki, walete rekodi za Aziz Ki, afu walete rekodi za Victor. Kwa hiyo mimi kwangu ni usajili wa kawaida kama walivyo wengine, kama walivyokuwa kina Kambola, sijui Kambola, sijui Kombola huko. Yeah.
Mbona mashabiki wa Simba wanatamani sana kuona usajili wa Aziz Ki kama kweli Yanga wamemsajili? Kuna wengine wanasema Yanga hawajamsajili Aziz Ki, wengine wanasema Yanga amesajili Aziz Ki. Kwa hiyo watu wanataka muone Aziz Ki kama walivyomwona Kambole, Morrison pamoja na Bigirimana.
Muda utaongea kama amemsajili, kama alienda kupiga picha tutajua. Acha muda uzungumze. Mimi hata sina hata mpango wa kuzungumzia usajili wao. So acha muda uzungumze, tutajua kama walienda kupiga picha kuwashawishi watu haya, na kuna watu watapigwa mawe pale. Mimi nipo. Acha tuone, sikashakuwa rais. Acha tuone.
Rais anaenda kujenga uwanja Jangwani pale maeneo ya Kaunda.
Manji. Walikimbia wanani hiyo maengineer walikimbia pale. Bro. Yaani unajua kuna watu wanadanganywa alafu wenyewe wanajua hapa tumepigwa na kitu kizito. Yaani hili chocho. Umenielewa? Bro, walienda maengineer pale wakapima na wakakimbia. Jangwani. Angesema pengine labda at least. Ila pale shehe. Nani ataenda kucheza pale sasa? Eh? Mvua maji, mvua ikinyesha balaa. Shida ta fulani hapana. Wamedanganywa kwa hicho mimi naamini wamedanganywa. Na wao wenyewe wanajua hapa tumepigwa.
Anasema anajenga uwanja wa watu 20,000.
Yaani hata ingekuwa ni 5,000 ni haiwezekani. Pale labda sema sehemu nyingine, pale ni haiwezekani pale. Na ana hela gani? Ya engineer ana hela gani? Hebu tuambie. Yeye ni nani engineer? Yeye ni nani? Amfanya biashara gani? Hebu niambie. Anafanya biashara gani engineer? Si ni chawa eti chawa. Si nanio tu yule nini? Sijui tusemaje. Anamfuata nyuma nani? JSM. Ana biashara, biashara ni ya JSM, sio ya kwake. Umenielewa? Kwa hiyo ana biashara. Yaani ana kazi gani? Yeye ana pesa gani? Hana pesa hiyo. Yeye mwenyewe anafanya kazi kwa JSM. Magodoro yauzwe apate mshahara. Hana kazi mjini.
Kwa hiyo uwanja wameongopea.
Atuache kidogo, atushushe kwanza. Atuache kidogo. Sisi mbona sisi tuna eneo letu. Kiwanja kile pale Bunju. Wao ni kujenga tu majukwaa. Na very soon. Sisi tulipotaka kujenga uwanja tukabezwa sana. Sasa tunashangaa na ndugu zetu nao. Sasa shida yao ni kwamba wanajenga uwanja Jangwani pale. Serikali yenyewe imeshindwa kujenga soko. Plani zilikuwa pale na wamegoma. Hebu waambieni acheni kuda. Hao wenyewe wanakwambia Jangwani umetupiga kaka. Wenyewe mashabiki wa Yanga wamepigwa na wao wenyewe wanajua. Ila si kampeni hata hivyo. Ndio mzee sawa, maisha yaendelee. Si ni siasa tu hizo.
Ambia neno moja mashabiki zako wa Simba, mashabiki wenzako, lakini pia usajili wenu, tufunge hivyo.
Mashabiki wa Simba wakae kwa kutulia. Mazuri yanakuja. Tuendelee kula nyama. Jipimie hapo, utakula nyama na ndizi za kuchoma, viazi vya kukaanga, lakini relax. Kila kitu kiko kwenye mpangilio. Sisi hatunaga porojo porojo mbwembwe mbwembwe za piga piga makelele. Sisi tuko right, tunajua wao wanapiga piga makelele mpaka wajisahau sometimes wanaenda kupiga makelele mpaka na viongozi wa TFF, ndio tatizo lililopo. Kwa hiyo wao wanaweza kujishikilia, sisi hatuna noma. Mashabiki wa Simba watulie, wa relax.
Anasema asante.
Asante.
Umesema umebakisha wachezaji wawili. Unaamini mchezaji gani ataenda kutambulishwa saa 6 saa 9 usiku na itakuwa ni timu ya kwanza kutambulisha wachezaji usiku wa manane?
Mimi sijui mchezaji gani, lakini ninachojua ni kwamba usajili wao mimi haunitishi. Naona tu ni vitu vya kawaida. Wote waliosajiliwa hamna hata, yani hao wachezaji wote waliosajiliwa, chukua huyo Bigirimana, chukua yule Kambola, sijui Kambola, sijui Kombola, chukua unganisha magoli yao, ukiunganisha magoli yao wale kwenye misimu yao yote ambao wamecheza hawafikishi hata goli 10 kwa kweli. Kwa hiyo mimi hawanitishi, naona tu wanafanya vitu vya kawaida, so wao watambulishe saa 9 sana. Sisi tunatambulisha, sisi tunajiamini.
Sisi tunajiamini, ndio maana tunazitambulisha mchana kweupe, kila mtu akiwa anaona, sio kila mtu anaamka asubuhi anakutana na habari fulani. Tutambulishane mchana, kama tujadili tujadili mchana. Usiku ni sehemu ya kulala, sio kuanza kupirikishana mitandao. Kwa sisi tunajiamini, wao wenyewe wanajua wanatambulisha vitu gani. Wanatambulisha vitu gani. Kwa hiyo mimi sina mashaka. Waendelee tu kutambulisha saa 8 usiku, saa 9. Bado tutakutana tu kwenye ligi. Wajue tu kwamba walilipia kodi ya mwaka mmoja, kodi yao imeisha, baba mwenye nyumba anarejea kwenye mjengo wake. Tukutane msimu 2022 2023. Kwa hiyo walilipia kodi ya mwaka na imeisha. Waambieni kwamba kodi yao imeisha na imeisha mwaka huu, msimu 2020 2020 2021 2022 umeisha. Kodi yao imemalizika. Kwa hiyo mpangaji ni mpangaji tu. Mwenye nyumba akisema sasa hapa huwezi kukaa, usiwashe umeme, huwezi kuwasha umeme. Kwa sababu sisi ndio wenye nyumba. Kwa baba mwenye nyumba anarejea kwenye mjengo, mpangaji anabidi akatafute sehemu, arudi kwenye nafasi yake kama mpangaji, arudi kwenye nafasi yake kama wapangaji wengine ambao wanaendelea kupanga kuanzia nafasi ya pili, ya tatu, ya nne. Kwa hiyo tuliwaazima tu na tuliwapa kwamba kifurushi walichokiweka kilikuwa ni cha mwaka, kimemalizika. Wenye mji na wenye nyumba wanarejea wenyewe.
Sasa kulikuwa na story kwamba Simba wamemsajili Manzoki, lakini kuna watu wanasema Manzoki hajasaini Simba tu, alikuja Tanzania kutembea na amerejea kwao Uganda. Huyu ni mchezaji bora Uganda na mfungaji bora Uganda.
Ana tuzo 5 kaka. Weka hiyo, ana tuzo 5.
Ana tuzo 5.
5 kaka, 5, 5.
Wale wanaosema amekuja kutembea Tanzania,
Ndugu yangu bwana, sisi tutajua kama amekuja kutembea hajakuja kutembea. Tutajua, mbona muda umebaki mchache. Si ni kesho kutwa tu Simba Day hii hapa. Kesho kutwa tu ni siku ya nini inaitwa kesho kutwa tu tunacheza ngao ya jamii. Kwa hiyo tutajua kama Manzoki amekuja kutembea ama amekuja kuzurura. Tutajua. Muda utaongea mbona? Si nimekwambia bado wachezaji wanne hawajatambulishwa. Muda utaongea. Ukimtaja Manzoki kusema mchezaji bora Uganda ambaye ameondoka na kitita, ameiba tuzo nzima. Yaani yule wakati anabeba zile tuzo, kilikuwa kilikuja kumsaidia kubeba. Ameondoka na tuzo 5. Kwa hiyo wakumbusheni tu, tutajua kama amekuja kutembea ama vipi. Sisi hatuna noma shehe, sisi hatuna noma, tumetulia, yani tunawaangalia tu jinsi gani wanatapatapa. Yeah, wao wanasajili kwa miemko, sisi tumetulia, sio shida zetu hizo. Mambo madogo sana hayo.
kwa wamechukua tuzo nyingi kama walivyofanya Young Africans.
Sasa Yanga na yeye, sasa wewe fikiria, sisi misimu minne tumechukua tuzo sijui karibia ngapi. Mchezaji bora anatoka kwetu. The MVP anatoka kwetu. Beki bora anatoka kwetu. Top scorer anatoka kwetu. Yaani sisi ni manyamanyama, tunabeba vyote. Sasa hao top scorer hola. Nani wamempa sema jamaa yule. Kwa maana hamna amepata. Amepata goli bora. Tena kapewa tu. Kama goli la tikitaka, kuna jamaa mmoja alifunga Mbeya Kwanza, alifunga goli la tikitaka haja angalia hata goli. Na likawa goli, kapewa tu. Kapewa. Sisi waga tunachukuaga vitu vyote, yani sisi ndo timu pekee ambayo tukiamua kukusanya tuzo ni vitu wao wamechukua, wanaona ajabu, wanaona nini. Basi ni vitu vya kawaida. Yani ni sawa sana mtu kwa, yani unajua kuna nyumba, familia, yani ubwabwa mpaka siku ya sikukuu. Lakini kuna wengine wali kila siku, yani mtu anakula wali kila siku. Kuna yule anasemaga juu kupika ugali. Sasa mtu kama huyo rafiki yangu inakuwa ni balaa. Kwa hiyo sisi ni vitu vya kawaida. Yani tuzo sisi tukiangalia matuzo ya wachezaji wetu waliochukua ni mengi, yani sisi tunachukuaga na wala hatufanyagi hivyo vitu. Kwa sababu naona the bullshit ni vitu vya kawaida tu ambavyo vinafanyika. Tumeshazoea. Tunataka vipi? Tunataka tuone mchezaji wetu amechukua MVP, ufungaji bora mashindano ya kimataifa. So ndani tushafanya sana hivyo na wewe ni vitu vidogo, na ndio maana Shimanula sasa hivi anakuambia kutangazwa goalkeeper bora yeye, sasa hivi sio story, haishtui. Yaani jambo tu la kawaida, anataka kutangazwa goalkeeper bora kimataifa zaidi. Yeah.
Umelala saa 9 asubuhi unaamka unamkuta Aziz Ki ndani ya njano na kijani. Unaamini ni mchezaji ambaye atakuja kufunika usajili wa wachezaji wote wa ligi kuu msimu huu?